Kwa mujibu wa makubaliano ya kimataifa, donors au partners wanasapoti serikali inachokitaka, na wanachofanya wao ni kutoa ajenda kwamba ajenda yetu ya mwaka huu ni mambo ya child protection, si ndio? Mambo ya girls education etc. Mwenyekiti wa NGO alisema kwamba wanaoandaa mradi ni wafadhili. Kama hivyo ndivyo, tunafanya makosa. Wafadhili wanatakiwa watoe ajenda, muandae mradi nyie, muwapelekee wao wa utathmini na watoe fedha. Lakini alisema pia kwamba tukiandaa sisi tutakosa ule mradi. Kwa hiyo tunaandaa mradi tupate kazi, tunaandaa mradi tumsaidie mtoto wa Kitanzania. Kama tunaandaa mradi ili tuupate tutekeleze, lakini hauendani na mahitaji halisi yaliyopo chini, wote tutajikuta wanaharakati wote. Wote tunaongelea 3R kuanzia tarehe 1 Januari, wote tunafundisha 3R kwa sababu ndio ajenda. Na sisi tumeshindwa kueleza kule tunapotekeleza uhalisia ni upi. Na tumewaita leo ili mtusaidie, kwa sababu nyie kwa muda tofauti mnakutana na wafadhili tofauti, wafadhili binafsi, mashirika. Mnapozungumza waelezeni ukweli. Kuna 3R inaweza kufundishwa kwenye overcrowding classroom. Njia gani hiyo? Watoto 200 darasa moja, mtafundisha ipi hiyo afu waelewe? Kwa sisi tunachosema kuwe na combination. Mtakuja na mbinu zenu za ufundishaji wa 3R, sijui semantics na hizo nyingine, lakini kuwe na combination ya kusolve matatizo halisi ya wananchi na sio kwenda kutafuta ajira. Ajira zitokee, tunashukuru. Mtaandika miradi, ajira zitatokea, lakini tunatatua tatizo la wananchi. Kwa sababu hapa comment zenu kwenye miundombinu zote zilijikita, tutakosa ile hela. Sawa, nyie tusaidieni, si hatutaki tuikose ile hela, na hatusemi maeneo mnayofanya hayana umuhimu, lakini mnapoandika, kila mkimaliza miradi si mnaandika ripoti, elezeni uhalisia, ulitupa hela hivi, lakini tatizo liko hivi, na tuna ushahidi. Kuna wafadhili wengi sana walikuja wakiwa na mitazamo hii. Siku ya mwisho wamejenga madarasa baada ya kuzungumza nao, tukaambia hebu tuelezee watoto 300 hapo watasomaje na hiyo mbinu yako, afu watu wajue KKK. Alishindwa kutueleza, maana tulikuwa tunasubiri tuone hiyo mbinu iliyotoka huko itakuwa wafundisha KKK. Kwa siku ya mwisho hela zitaisha tu. Tutalipana mishahara, tutaita semina, hela zitaisha na kule tutahesabiwa katika fedha zilizoweza Tanzania. Sasa fedha zinapokuja kwenye nchi zingine zinakuja serikali kuu, nyingine zinapitishwa kwenu. Ni bilioni 400 lakini watu hawa bado maskini. Ni bilioni 400 lakini bado hawajui kusoma. Kwa sababu tumejikataa wenyewe kukubali ukweli. Sisi wataalamu wa elimu. Aje hapo mtu anielezee nyewe wataalamu wa education jinsi ya kufanya hiyo mbinu ya kuja na kufundisha watoto 800, mwalimu akafundisha wajue KKK. Kwa hiyo ninachosema, tunawashukuru mnachofanya, muendelee nacho, si ndio? Lakini sisi tutakapokuja sisi kwetu kwenye tathmini ya miradi yetu hatutaacha kukueleza hii ndio priority yetu, na tutapimana hivyo bila kuacha mambo mengine mnayoyafanya. Awareness ni muhimu sana. Mnachokifanya ku create awareness kuhusu child protection ni muhimu na tutaendelea kuisupport. Lakini twende tusaidiane, sio serikali tu ieleze, na nyie, kwa sababu tumeamua tuwe timu moja, na nyie mkajaribu kueleza uhalisia ni nini kule chini. Wakati mnatafuta ile miradi yenu, mnaandika, lakini mnasema lakini mwaka huu baada ya kutekeleza mradi wangu watu wanaojua kusoma, kuandika na kuhesabu walitoka 10% mpaka 18%, lakini wangeweza kufika 55% kama tungeweza kuhakikisha kwamba tunazingatia class size. Sawa jamani? Jambo la pili, tunapoambiwa miundombinu sio wewe utoe hela ujenge, kuna approaches nyingi. Unaweza kuwa kwenye mradi wako unaweka allocation kwa ajili ya kufanya mobilization ya fedha kutoka kwa watu wengine ambao wanataka kujenga. Si utakuwa una contribute kwenye miundombinu? Kuna wengine tulikuwa tunaongea nao jana, wao hawana component ya miundombinu, lakini wanaweza kusupport Gharama za fundi wakati wa ujenzi wa darasa. Kwa kuna initiative nyingi sana ambazo zinaendana na miundombinu. Lakini unaweza pia ukaja na mradi wa kusaidia shule kuandika maandiko ya kutafuta fedha kwa ajili ya miundombinu. Hata hiyo wafadhili hawataki. Kwa hiyo tunawasingizia tu wafadhili. Shida tunayo sisi. Si ndio? Mimi nasema tubadilishe mitazamo yetu na tukubali ukweli. Na sisi kama serikali tutazidi kwa tumewaita tukijua kwamba nguvu yenu ni kubwa, tukijua nyie mmetusaidia sana kwenye elimu, na tukitaka kuambia sasa this is our priority. La sivyo tusiposema hivi na tusipoongea, baada ya miaka 5 wote tutakuwa tunafanya 3R. Si ndio kuna hela? Wote tutafanya child protection. Wote. Sasa mpaka sasa pale tutakufundishia unakosa wa kuwafundisha. Maana kuna watu walishafika wakagombaniana mkoa. Si kuna wafadhili washabana wakafika wakagombania mkoa. Kwa sababu wanafundisha kitu kimoja, wako kwenye mkoa mmoja. Kila mtu huu mkoa ni wangu. Wanasema hapa kuna nini? Kwa hiyo niwaambie tu asasi ndugu zetu, nyie ni sehemu, sasa hivi tunaona kama ni sehemu ya nchi na ni sehemu yetu, na tutaendelea kuwaeleza. Na kwa maneno yangu hii nimeongea hivi ili kusema kwamba lile deliberation ile ibaki, lakini tutakuwa tuna ripoti kila baada ya miezi 3. Utakachoweza kufanya utafanya, na ambacho hutaweza kufanya hautafanya, lakini hatutaacha kujengeana uwezo kujua tatizo halisi la nchi hii. Kwa hiyo hii ilikuwa ni jambo muhimu sana, kwa sababu sasa hivi tulivyofanya tathmini kuna halmashauri 29 hazina mdau hata mmoja, hata NGO moja. Pamoja na kuwa na NGO zaidi ya 83, zaidi ya 400, halmashauri 29 hazina hata mdau mmoja. Lakini kuna halmashauri 6 zina wadau zaidi ya 15 wanaofanya kitu kinachofanana. Lakini pia kuna mikoa 5 ina wadau chini ya 10, wakati kuna mikoa 3 ina wadau zaidi ya 65. Na kuna mkoa mmoja una wadau 83. Hili jambo haliwezi kuachwa. Sisi kazi yetu kama serikali ni kuwaratibu. Moja uratibu ni huu, kuwaita, kuwaeleza kwamba mzee, child protection ni nzuri, lakini nenda na Mara pia. Au mmekaa sana Mara, wewe sasa nenda Tanga, wewe nenda Pwani. Na mtakapokuja kutuletea proposal zenu tukiwaambia hivyo msinune, kwa sababu tuna ratibu na tunataka tutatue tatizo la ukweli lililokuwa kwa wananchi, na sio tutengeneze asasi ambazo hazifanani na uhalisia wa matatizo yetu tuliyokuwa nayo kule chini. Lakini ili kuratibu ushirikiano kati ya serikali na asasi, ni vyema wadau wote tukaelewana. Tukaelewana sio kwa kulazimishana kuelewana, lakini kujengeana uwezo kuelewa tatizo halisi. Na ndio muhimu wa kikao hiki. Tumekaa siku 3 kwa ajili ya tukutaka kuandikia barua mfanye hivi. Tumekaa siku 3 ili wote tukubaliane kwamba hili ni tatizo. Ili wote tukubaliane hii ndio njia sahihi ya kufanya kazi hii. Lakini tungesema tungeweza kuamua kuandika barua. Lakini barua zimeleta matokeo yoyote siku za nyuma? Hazijaleta matokeo hayo. Kwa tumekaa siku hizi 3 kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunakaa kwa pamoja, tunajadiliana kwa pamoja, alafu ukirudi usiku chumbani kwako utafakari mwenyewe, utasema lile ni kweli. Lakini na wewe utatafakari kwa wale wanaokupa fedha, utasema kuna njia, lazima kuna njia. Hakunaga sehemu ambayo hamna njia. Kwamba kumbe kuna njia hii ninaweza nikaitumia nikaisaidia serikali yangu na watu wangu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Lakini ni ukweli ulio wazi kwamba ufanisi wa wadau wa elimu ya msingi unategemea sana ushirikiano kutoka serikalini. Kutokana na ukweli huo, ni dhahiri kuwa wadau hao wanatakiwa kuhudumiwa na kuelekezwa vizuri bila kusababisha vikwazo vya aina yoyote. Na hilo sisi Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI tunataka kutoa commitment kwenu. Mtu yoyote atakayekuja na kitu ambacho tunadhani ni mahitaji yetu sisi, haitachukua siku 7 kutoa kibali hicho. Lakini akija na mahitaji ya wengine, tutasita kufanya hivyo, kwa sababu siku ya mwisho tunataka tuhesabiwe na kile tunachopewa, kuliko kuhesabiwa tunapewa kingi, lakini siku ya mwisho tunachozalisha ni kidogo, kwa sababu kile tulichopewa hakifanani na hali halisi ya mahitaji. Na hii ninatoa maelekezo kwa viongozi wa halmashauri na mikoani Kuendelea kushikamana na wadau na kupanga na kutekeleza miradi hii kwa pamoja, lakini kuwasaidia kutekeleza shughuli zao kwa kuzingatia sheria, miongozo na kanuni bila kusababisha urasimu usio na lazima. Kama inavyofahamika, kutokana na utekelezaji wa sera ya elimu msingi bila malipo, tumekuwa na changamoto ambazo tumekuwa tukizitatua pamoja sisi na nyie. Ni mategemeo ya serikali tutaendelea kufanya kazi pamoja, asasi za kiraia, wafadhili mbalimbali, pamoja na mtu mmoja mmoja, kuhakikisha kwamba changamoto hizi tunazitatua kama nchi. Lakini pia uhalisia wa kiutendaji unaonyesha kuwa asasi nyingi zimekuwa zikifanya shughuli zake nje ya mfumo wa kiutawala wa serikali. Kwa kuwa serikali ina watendaji na viongozi katika ngazi zote, ninashauri asasi zione umuhimu wa kutumia rasilimali hizo kutekeleza afua zao katika eneo husika. Shirikianeni na serikali kwa rasilimali zilizopo ili kupunguza gharama za uendeshaji wa miradi na hivyo kuongeza wigo wa wanufaika wa afua hizo. Ili nilizungumzia siku ya kwanza kwamba sisi tuna wataalamu kuanzia ngazi ya mkoa mpaka kata, lakini kunaweza kuwa akaajiriwa afisa kwenye kata kufanya kazi ile ile ambayo afisa kata yupo angeweza kuwa remunerated kidogo tu kugharamia pikipiki yake au gharama ndogo za kiuendeshaji, akafanya kazi ile ile ambayo mtu anakuja kuifanya kwa muda wa miezi 3 au 6, na hii hela ikaelekezwa kwenye maeneo yale ya miundombinu au maeneo ambayo yataonekana ni kipaumbele kwenye eneo husika. Kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika uratibu wa asasi zinazotoa huduma katika eneo la elimu ya msingi, tutaweka utaratibu wa kufanya kazi pamoja na ofisi na Wizara ya Elimu kufanya tathmini ya miradi hiyo inayoombewa vibali, na kama nilivyosema haitazidi siku 7 kutoa kibali kwenye ile miradi ambayo tutaona ni kipaumbele cha serikali. Aidha, kwa kuunganisha nguvu na mikakati ya utoaji wa elimu bora, mjadala wetu umedhihirisha kuwa sasa umefika wakati kuona umuhimu wa wadau wetu kuandaa mipango na bajeti kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika ngazi mlizokuwepo, kwa maana halmashauri na mikoani, ili kusaidia vipaumbele vitakavyotafsiri mahitaji muhimu ya eneo husika. Na hapa tunaposema mahitaji, watu wanaweza sana ni miundombinu. Hapana, hayo tuliyosema ya vitabu, miundombinu inakuwa ni ya kwanza, lakini pia kuna vitabu, kuna mafunzo kwa walimu. Sasa hivi moja ya eneo jingine ambayo tumeanza kulifanyia kazi ni kuimarisha Teacher Resource Centers, ili hata yale mafunzo kwa walimu yagharimu fedha ndogo. Zamani tulikuwa tunachukua walimu tunawapeleka ADEM walimu au tunawaleta UDOM walimu 20,000. 80% ya fedha ya gharama zile ni mpadiem, lakini wanafundishwa 20,000 out of 160,000. Sasa hivi tunaimarisha Teacher Resource Centers ambazo ziko kwenye kata zetu zile, ambazo hizi ni centers ambazo tumeziteua kwa ajili kipindi cha likizo na kipindi ambapo wanafunzi watakuwa hawahudhurii darasani, wana walimu wafanyie mafunzo, na mafunzo yale yanajielekeza kwenye kuhakikisha kwamba walimu wanamudu mada ngumu, lakini pia kuwapatia walimu mbinu za kutosha za ufundishaji kutokana na somo na eneo wanaofundisha. Kwa kuunganisha nguvu na mikakati ya utoaji wa elimu bora, mjadala wetu huu utatusaidia kwa siku za mbele, na nipenda niahidi kwa niaba ya serikali kwamba huu ni mjadala wa kwanza. Tutakuwa na mijadala namna hii yenye sura namna hii mingi katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya kanda na ngazi za kitaifa kadri uwezo utakavyoruhusu. Kwa mwaka 2021 wote tunafahamu, kwa mara ya kwanza serikali tumefanya zoezi nchi nzima la ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum ambalo limekuwa na mafanikio makubwa, na lengo letu ni kulikuwa kuhakikisha kwamba kabla mtoto hajaanza darasa la kwanza tumfanyie tathmini ya kitaalamu, tujue kama ana mahitaji maalum na tumpatie ushauri stahiki. Katika kundi lile kuna watoto waliojitokeza wameongezeka. Mwaka kipindi kilichopita walikuwa 29,000 mwaka 2018. Mwaka huu tumefanya tathmini kwa watoto 59,754 nchi nzima, ambapo watoto waliobainika kuwa na tatizo la kuwa na mahitaji maalum ni 16,463, wamefika 28,698 katika mwaka huu. Watoto hawa tumewagawanya kwenye makundi matatu. Kuna watoto ambao walionekana wana mahitaji maalum lakini wanatakiwa waende hospitali, kwamba tatizo lake linatibika. Tumetoa ushauri huo kwa kila mtoto na tumeshauri pia aende hospitali gani. Lakini tunabaini watoto wengine ambao wana changamoto ya mahitaji maalum lakini wanaweza kusoma kwenye shule za kawaida, hao wamepelekwa huko. Na kuna wale ambao wana severe cases, wale wamepelekwa kwenye shule zenye mahitaji maalum. Tumegundua kuna changamoto kubwa sana usipofanya tathmini hii. Kuna mtoto mwingine anaweza akaanza kusoma akawa anafeli tu kila siku, kumbe haoni vizuri, ana uone hafifu, lakini darasani amewekwa mwisho. Tunapokuwa na taarifa hizi tunamwambia hata mwalimu, huyu mtoto akae dawati la kwanza.
Au huyu mtoto ana changamoto hii, shule atapelekwa shule ya kawaida kwa sababu changamoto yake sio kubwa, lakini apatiwe special treatment. Na special treatment ya wengine haihitaji fedha, ni allocation na special attention tu kwa mtoto husika. Na hii tukifanya hivi, tunaamini kwamba tutawaokoa watoto wengi sana ambao walikuwa aidha wanaacha shule au wanapoteza nafasi za kusoma kutokana na ulemavu wao kutokubainika kwa wakati. Lakini pia mnafahamu serikali inatekeleza na kusimamia eneo la elimu jumuishi kuzingatia mkakati wetu wa mwaka 2018 ambao tunaendelea nao na utekelezaji wake. Ni vyema kila mdau ajaribu kupitia mkakati huu, kwa sababu kuna mambo mengi sana tunaweza tukafanya kwenye maeneo yetu yakasaidia sana kuimarisha utoaji wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum. Aidha, kwa kutambua kuwa michezo ni sehemu muhimu katika maendeleo ya jamii na uchumi, serikali hivi sasa inafanya jitihada ya kuimarisha ufundishaji wa somo la elimu kwa michezo katika ngazi zote, pamoja na kujenga miundombinu ya michezo hiyo. Kwa kuwa kuna upungufu mkubwa wa wadau wanaotoa huduma katika eneo hili, nitoe rai kwangu kuanza kuliangalia eneo hili jinsi gani tutaweza kuimarisha michezo shuleni ili kuhakikisha kwamba mtoto anasoma, anapata yale masomo ya msingi, lakini pia tunaibua vipaji na vipawa walivyokuwa navyo. Kwa sababu mara nyingine hizi shule zetu zile zinapeleka watoto ambao ni gifted, not talented. Tunajua tuna shule tunaziita vipaji maalum, zile ndio wanapeleka vipawa, wana kasi ya kusoma, sio talented, si ndio jamani? Kuna mwingine akikaa anasoma haraka, anafaulu, anaenda kwenye shule yenye maalum ambayo ni watoto ambao wako gifted. Lakini kwenye eneo la talent hatujafanya vizuri sana. Tunategemea kazi hii tuifanye pamoja nanyi. Kwa mtakapokuwa mnakutana na wafadhili mbalimbali, lakini pia nitoe rai mkapitia mipango yenu, na nitafurahi sana kusikia baadhi yenu mmeanza kuimarisha utoaji wa elimu ya michezo shuleni. Na hata ukiamua kwa kugawa mipira, kwa kugharamia walimu wa michezo kufundisha michezo shuleni, jambo hili tutalithamini sana na linaweza likaokoa vipaji vingi sana. Watu wengi ambao wamekuwa ni wanariadha wakiongoza, wakitutangaza nchi yetu, wametokea shuleni, na shule ni sehemu pekee yake ambayo ina watu hao, unaweza kuwabainisha kwa urahisi. Kwa hiyo nitoe rai mwanze kuangalia eneo hili.